Binti wa Kahaba sehemu ya 22. Ilipoishia. Walisalimiana, Vivian akavua nguo na kuelekea bafuni, Eroji akabaki kitandani akimsubiri. Endelea. Vivian alitoka bafuni akaelekea kwenye meza ya kujipambia kwa ajili ya kujipaka mafuta na kutengeneza nywele zake, na wakati anaendelea na zoezi lile Eroji aliinuka pale kitandani akamfuata Vivian pale alipo, na alipomfikia alinyakua lile kopo la mafuta. Vivian akamwambia, "Baby, sitaki utani bwana, lete nimalizie kujipodoa mie, si mafuta yangu. Ngoja nikupake mafuta mpenzi, kwa nini uhangaike wakati nipo?" Alijibu Eroji huku anamimina mafuta kwenye kijanja chake na kuanza kumpaka Vivian sehemu za mgongoni taratibu. Vivi alitulia kama maji mtungini, na wakati Eroji anaendelea na zoezi lile alisogeza mdomo wake kwenye sikio la Vivi kisha anamnong'oneza sikioni, "Nakupenda Vivian." Vivi alishtuka kidogo kwani hakujua kuwa Eroji atamnong'oneza hivyo, alishtuka akageuka, wakawa wametazamana. Litazamana kwa sekunde kadhaa. Eroji akamimina mafuta tena alafu akaendelea kumpaka Vivian, safari hii akianzia kifuani. Wakati anampaka mafuta yale, lile taulo alilokuwa amejifunga Vivian likadondoka, hapo ikampa Eroji uhuru zaidi. Alianza kumpaka sehemu za kifuani huku anampapasa sehemu za matiti akichezea chuchu za Vivian kwa staili kama mtu anayepukuchua muhindi uliochomwa kutoka kwenye gunzi. Vivian alianza kulegeza macho. Eroji akashuka tumboni mpaka kwenye buyu la asali akawa anapapasa kwa pembeni bila kugusa sehemu ya ndani. Vivian utamu ulimnogea. Taratibu akapeleka mdomo wake na kuutanisha na mdomo wa Eroji, hapo wakaanza kubadilishana mate. Wakati huo Eroji anapapasa tamu ya Vivian ndani kidogo, ila kwa upande wa juu kwa staili kama mtu anayepiga kinanda. Wakati anaendelea na zoezi lile, Vivian bila kujijua alinyanyua mguu mmoja na kumuwekea Eroji kiunoni kisha akamvuta kifuani kwake. Eroji kuhamaki mashine yake ikagusa tamu ya Vivian pale katikati, kichwa kikawa kimeingia nusu. Eroji alihisi raha ya ajabu na alichofanya taratibu alianza kuingiza lollipop yake kwa Vivi na dozi ikaanza kwa staili ya slow but sure, ila kadri dozi ilivyoendelea na spidi ikawa inaongezeka huku Vivian hajitambui yeye alikuwa anatoa miguno ya raha. Yes, yeah. S, apo, ash, o. Vivian alikuwa na mzuka sana na tamu yake ilikuwa inateleza vizuri sana. Baada ya muda Eroji alifika mwisho, ikawa 1-0. Sasa wakati ameanza kupunguza speed ili achomoe mashine yake nje, Vivian alimwambia, "Baby no, nasikia raha." Eroji alijitahidi hivyo hivyo ingawa mashine yake ilishaanza kulala, lakini alienda nayo kibishi bishi, na baada ya sekunde kadhaa Vivian naye alipiga bao la kwanza. Muda huo alimkumbatia Eroji kwa nguvu zote akimwambia yes, yes, yeah. S, O, yeah. Waliachiana, shughuli ikahamia kitandani, mechi iliisha 1-1. Maisha yaliendelea, siku, wiki na miezi ikasonga. Vivian na Richi urafiki wao ulizidi kuchepua na kuota mizizi, na sasa sio marafiki tena bali ni wapenzi. Eroji hakujua chochote kwani Vivian aliweza kucheza nao wote ingawa hakuwahi kumpa Richi penzi lake, na kila Richi alipokuwa anamtaka kimapenzi Vivian alimkatalia kwa kisingizio kuwa hataki kutoa bikra yake kabla hajaolewa, hivyo atampa baada ya kuoana. Richi kwa kuwa alimpenda sana Vivian alikubali kila kitu, pia alifurahi sana kwani katika maisha yake hakuwahi kumtoa msichana bikra zaidi, alikuwa anasikia kwa marafiki zake tu, hivyo kwake aliona kama bahati kubwa sana. Vivian alikuwa anaenda kwa Richi wanafanya romansi ila mapenzi hapana. Mara nyingine humchezea Richi mpaka anapiga bao bila kufanya mapenzi, kitendo kilichomchanganya zaidi Richi na kuanza kuharakisha wawane, na Vivian akakubali kwa roho nyeupe kabisa akimwambia atampa tarehe ya yeye kwenda kwao kujitambulisha. Richi alifurahi sana kusikia hivyo, alimkumbatia Vivian kwa furaha. Vivian aliwaza vipi ampeleke Richi kwao na mama mdogo wake akimwona na kumkumbuka kuwa yeye ndiye alimuua mama Vivian itakuwaje? Aliwaza sana Vivian. Jioni moja wakiwa mezani wanakula kwa chakula cha jioni, Vivian alimuuliza mama mdogo wake, "Mama, hivi unamtambua yule mtu alimuua mama yangu?" "Hapana mwanangu, mimi wala simjui kwa sababu sikuwa mahakamani siku ya kesi." "Kwa nini?" Mama Faraja alijibu na kuuliza.
Waliniulia mama yangu, mimi nikajua unamjua hata kwa sura ukimwona. Mama Faraja alianza kulia kwa majonzi kwani alimpenda sana mdogo wake ambaye ni mama Vivian, hivyo Vivian akawa amemkumbushia machungu. Vivian na Faraja walianza kumbembeleza. Wakati huo Vivian ameshapata jibu kuwa mama mdogo wake hamjui Richi. Alipanga atamleta pale nyumbani kumtambulisha kama mchumba wake na atajua pa kumbana muuaji yule. Eroji aliona kama Vivian amebadilika sana siku hizi, simu hapigi, meseji hajibu, yani kwa kifupi haeleweki. Alianza kumfuatilia na aliapa akijua Vivi wake ana mpenzi mwingine, lazima amue Vivian na wala sio huyo boy. Alianza harakati za kumfuatilia. Kwanza kabisa alimpigia simu. Itaendelea he. Wadau wangu, naomba sapoti yenu kwa kusubscribe chaneli yangu ya YouTube Sanze TV New Brand.